Majaribu, kupitia vikwazo, kupitia michongoma, maiba mingi, maneno, hiyo iwe sehemu, fursa yako ya kutangaza ukuu wa Mungu. Hiyo ndio iwe fursa yako ya kuonyesha ukuu wa Mungu, kuonyesha upendo wa Bwana. Wakati Lazaro alikufa, alikuwa amemaliza siku 4. Yesu alipokuwa akiomba, walipomwonyesha huyo ameshakufa, Yesu hakuomba, Yesu hakusema Mungu tena tena, alisema no, ili utukufu wako. Haleluya. Kuna vitu vingine Mungu anapenda utukufu wake uonekane, anaviacha ili ajionyeshe. Kwa hiyo hakuna jaribu ambalo linaweza kutufikia sisi ambalo linaweza kushinda uwezo wetu. Kama unapata jaribu la kula mkate, maana yake na uwezo wako ni wa hivyo hivyo wa mkate. Kama jaribu lako ni la nyanya nyanya, maana yake na nguvu zako kiroho uko kinyanya nyanya. Kama jaribu lako ni la kijiwe, maana yake kiroho uko kijiwe kabisa. Maana yake kadri unapata jaribu kubwa na inabidi ujue kama na nguvu zako Mungu, maana yake ndicho kiwango cha imani yako, imani imefikia.
Ufunguo TV.
Nasalimia katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wenu Ndanda Johnson. Jioni ya leo nilikuwa na neno nzuri ambalo nilikuwa napenda tuchangie, ambalo linasema usitende dhambi. Mara nyingi huwa tunatenda dhambi kutokana na mazingira, kutokana na majaribu, kutokana na vishawishi. Lakini pamoja na hayo yote, hatuna sababu hata yoyote ile ya kutufanya sisi tumkosee Bwana. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 nasema hakuna jaribu lililowapata lisilo la kawaida kwa wanadamu. Mungu hataachia jaribu likupate linalopita uweza wako au nguvu zako. Pamoja na hilo jaribu, Mungu anasema kama atafanya mlango wa kutokea. Na kwa lugha nyingine, wakati Mungu kama jaribu linakupata ngumu, ujue kama Mungu anakupenda pia, na ujue kama Mungu anakuamini. Ameona huyu anaweza kuchukua namba 1, huyu anaweza kuwa beki, huyu anaweza kuwa golikipa, huyu anaweza kuchukua namba 9, anaweza kuchukua namba 10, huyu anaweza kuingiza mabao na muamini, anaweza kucheza namba zote. Ndiyo maana amekubali hilo jaribu likupate, kwa sababu anajua kupitia wewe na uaminifu wako jina lake litakuja kujulikana. Matangazo ya kutangaza ukuu wake, publicity itapitia kwako ili yeye ajulikane, ili utukufu wake uonekane. Kwa hiyo kwa muda mwingine inabidi ujipige kifua useme, Mungu kumbe ananikubali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu hakuwezi kuruhusu jaribu ambalo linazidi kipimo cha nguvu yako. Haiwezekani. Soma vizuri. Lakini sema tu kwa sababu ya vishawishi, kwa sababu ya tamaa zetu ndio inatufanya tutende dhambi. Tuseme mfano, utasikia watu wamoja wamesema, yule mwanaume amemchiti mke wake. Kwa sababu gani? Sijui mke wake alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, sijui oh, aidha alimpatia makonje mengi, alimpatia likizo na ndio maana akaamua kwenda. Hiyo haijakuwa sababu ya kwenda nje ya ndoa, kwa sababu wenyewe kuna chafua kwanza mwili wako. Na Biblia inasema hamjui kama mwili yenu ni hekalu la Bwana. Uko unachafua hekalu la Bwana, unamwaibisha Mungu, unaijiaibisha, unaondoa nuru usoni mwako. Hauna sababu, kwa sababu ukivumilia pamoja na uvumilivu, inabidi kuendelea kumwombea yule ambaye amekupa likizo.
Na kumuombea na kumfundisha zaidi mpaka atakapokuwa kwenye kuelewa. Labda hajaelewa, kuna sehemu ameshikiliwa na ibilisi, inabidi mtoe katika vifungo hivyo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hakuna jaribu ambalo linaweza kutufikia sisi ambalo linaweza kushinda uwezo wetu. Kama unapata jaribu la kula mkate, maana yake na uwezo wako ni wa hivyo hivyo wa mkate. Kama jaribu lako ni la nyanya nyanya, maana yake na nguvu zako kiroho uko kinyanya nyanya. Kama jaribu lako ni la kijiwe, maana yake kiroho uko kijiwe kabisa. Maana yake kadri unapata jaribu kubwa na inabidi ujue kama na nguvu zako Mungu, maana yake ndicho kiwango cha imani yako, imani imefikia. Mungu atusaidie sana. Sasa watu wengi tunajilaumu, lakini tuna mifano mingi sana ndani ya Biblia ya watu ambao waliweza kustahimili katika majaribu. Mungu atusaidie sana. Tuna Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22. Baada ya watoto wake kufa, wakuangukiwa kwenye nyumba, yule mtu akasema, maana upepo umepiga kutoka sijui huko jangwani, ukaangukia ile nyumba ikawaangukia. Maana umepiga kwenye pande nne za nyumba, nyumba ikawaangukia wale watoto wa Ayubu wakafa. Akasema mimi ndio wakuletea habari. Ayubu aliposikia hiyo habari akararua joho lake, akanyoa kichwa, akashujudu, akasema Bwana ndiye ametoa na yeye ndiye ametoa, na jina lake libarikiwe. Akamtukuza Mungu kupitia majaribu. Haleluya. Na ukiendelea kusoma Biblia inatuambia katika hayo yote Ayubu hakuweza kutenda dhambi, pia hakumuwazia upumbavu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baadaye tena ukiendelea kusonga mbele, amepigwa na magonjwa, mambo mengi sana. Ameshakuwa tabani kwa majaribu. Ayubu yeye japokuwa alikuwa kwenye maumivu, alibaki katika uaminifu. Watu wengi kwenye maumivu wanatoka kwenye uaminifu, wanaanza kunungunika. Manunguniko sio vitu vizuri, sio tendo la Roho Mtakatifu, bali tendo la Roho Mtakatifu ni furaha. Haleluya, ni amani. Bwana na Yesu anaitwa mfalme wa amani. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo lazima uwe na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi kuna vitu gani. Sasa huko tunasikia mwanamke ikafika kipindi akamwambia bado nashikamana na utimilifu wako. Ayubu sura ya 2 mstari wa 10. Mke wake akamwambia kuanzia mstari wa 9, je, bado unashikamana na utimilifu wako? Mtukane Mungu ukafe. Ayubu akamtazama akasema, kumbe na wewe uko unaongea kama wanawake wapumbavu wanavyoongea. Je, mikononi mwa Bwana tupate tu mazuri na mabaya tusiyapate, tusiyapokee? Haleluya. Mtu ukijua kama anampenda Mungu apate majaribu, hapo ndio utajua kama anampenda Mungu. Na hilo nacho ni kipimo kingine cha kujua huyu mtu hakika anampenda Mungu. Haleluya. Mtu ukijua kama anampenda mke wake, mke wake amkosee, ndio utajua kama anampenda mke wake. Je, atamtangaza vibaya? Je, atamuombea? Au ataendelea kushusha heshima yake? Ndivyo mambo aliimba. Wakati waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Sasa wakati tunapata majaribu napo, na ndipo tunajua kama huu jamaa hakika nampenda Mungu. Haleluya. Unakimbilia Misri au unakimbilia wapi? Mwimbaji anaitwa Ushindi, Emmanuel Ushindi. Kama ni Emmanuel Ushindi anasema ole ole kwa wale wanaokimbilia Misri. Misri hakuna msaada, bali Bwana Yesu ni Bwana wa Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie usitende dhambi, haijalishi uko kwenye hali gani. Jaribu la watoto lisikufanye uanze kuropoka ropoka maneno. Jaribu ndani ya kanisa lisikufanye ulete mambo ya matengano na chuki na nini na kuongea ongea. Hapa katika sura ya 2 mstari wa 10 Biblia inatuambia kama Ayubu hakuweza kutenda dhambi, hakuweza kutenda dhambi kwa mdomo wake.
Mungu atusaidie sana. Mdomo wake mwenyewe hakutenda dhambi na hakumuwazia Mungu vibaya. Pia huko kwenye sura ya pili anatuambia hakutenda dhambi kwa mdomo. Kwenye majaribu tuko tunatenda dhambi. Midomo yetu imechafuka, watu wanatenda vitu vingi sana. Inawezekana huko unapitia kwenye mambo makubwa, watu wako na kusingizia mambo mengi, wako na kusema vibaya. Je, ndio sababu uanze kujitetea na kujitetea kwako, uanze kusema mambo ambayo ungesema, uanze kulaumu, uanze kutukanana, uanze kujibiana vibaya? La hasha, sio hivyo. Haleluya. Bali ukimya pia ni fimbo katika fimbo zingine. Ukimya ni fimbo, uvumilivu naye ni silaha kubwa. Inabidi tutembee na matunda ya Roho. Haleluya. Uvumilivu, utu wema, mtu anapo make mambo mengi sana, kujilinda ni tunda la Roho. Lakini inawezekana wakuseme ni mambo ya kweli. Ikiwa ni mambo ya kweli, ni kitu ambacho umetenda, kitu cha maana cha kufanya ni kutubu na kurejea na kubali kosa na kutubu, kwa sababu hata upinge, Mungu anajua tumetenda dhambi. Hatufanye nini, Mungu anajua kama umetenda dhambi. Kwa nini usitubu? Sasa wanapokusingizia sasa ndio muda wako wa kusimama na kuwaombea, na ndio muda wako mzuri wa kumuonyesha Mungu, hebu tazama. Na Mungu hatakuacha, lazima atakuheshimisha kupitia hayo maneno. Lazima tanuru la moto halitakushika, halitakuunguza hata kidogo. Nakumbuka Shadraka na Meshaki na Abednego walimwambia mfalme Nebukadneza, hata Mungu asipotuokoa na mikononi mwako hatuwezi kuabudu sanamu. Napenda jioni ya leo umwambie adui yako, au mwambie kwanza adui ni shetani, mwambie watu ambao wanakusengenya, waambie watu hata kama unaweza kuniaibisha sitakutukana, hata kama unanichafua nitazidi kupenda, hata kama huku nafanya nini nitazidi kukuombea. Uwaambie watu hivyo. Haleluya, itafaa. Tupo ndani ya tanuru ya moto. Ulikuwa unajua kama kifo kinaweza kutokea, lakini hata kama kifo kipo hapo karibu, hatutaomba sanamu, kwa sababu ulikuwa unajua kuna Mungu wa kweli, Mungu ambaye amesema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa zaidi. Sasa Mungu kutupitia hao vijana alikuwa amewaamini, akakubali wapitie hilo jaribu, kwa sababu alikuwa anajua ni njia mojawapo wa kufanya matangazo ya ukuu wa Mungu. Basi walipotoka mfalme alipowaona wako pale hawakuteketea, akasema no, mbona hawa watu wako na mtu anafanana kama malaika hivi, sijui nini. Haleluya. Basi mfalme kutokana alipowatoa akasema kuanzia leo, akatangaza, msikie ukuu, akatangaza kuanzia leo duniani pote hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kuabudiwa tofauti na Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu, wapitie yale ili huo mfalme aelewe kama kuna Mungu. Haleluya. Ni mengi sana naweza kuyasema, ila natamani kukwambia uvumilie, japokuwa kuna majaribu mazito sana. Kaa katika uaminifu wako, usipate fursa ya kutenda dhambi eti kisha umejaribiwa. Isiwe sababu, hauna sababu yoyote ile ya kufanya dhambi, haipo na haitatokea. Make wengi tunatenda dhambi kwa sababu ya tamaa zetu tu, ndiko Biblia inasema. Hakuna kusema eti sijui. Ayubu akasema, je, tupokee mambo mazuri tu? Maana ni kujua kama tukiwa kwenye duniani tunaweza kufikiwa na mambo mabaya. Yesu mwenyewe alifikiwa na mambo mabaya. Wewe ni nani? Yesu alipitia vipigo, alitemewa mate, lakini akavumilia, akatamani. Jiulize kufikia sehemu Yesu mwenyewe anatamani, akasema, Mungu, kama ingekuwa inawezekana hiki kikombe changu kingenipita. Sijui kuna kunywa kwenye unatumia kikombe gani sasa hivi, uko kwenye kikombe chani. Inawezekana kikombe chako ni ndoa, inawezekana ni watoto, inawezekana ni kazi. Unaweza unatamani, kuna mara unatamani hata kujiua, lakini je, ndio suluhisho hiyo? Basi nataka nikutakie usikutokutenda dhambi.
Kama inatokea kupitia majaribu katenda dhambi, ungama, umwombe Mungu akusamehe na usirudie kutenda dhambi. Kupitia majaribu, kupitia vikwazo, kupitia michongoma, maiba mingi, maneno, hiyo iwe sehemu, fursa yako ya kutangaza ukuu wa Mungu. Hiyo ndio iwe fursa yako ya kuonyesha ukuu wa Mungu, kuonyesha upendo wa Bwana. Wakati Lazaro alikufa, alikuwa amemaliza siku 4. Yesu alipokuwa akiomba, walipomwonyesha huyo ameshakufa, Yesu hakuomba, Yesu hakusema Mungu tena tena, alisema no, ili utukufu wako. Haleluya. Kuna vitu vingine Mungu anapenda utukufu wake uonekane, anaviacha ili ajionyeshe. Haleluya. Aonyeshe kama bado na watu wake anaowakubali, aonyeshe kama na watumishi wako. Sasa unapenda make Mungu ajidhihirishe kwenye homa, kwenye gripe, inabidi ajionyeshe kwa vitu vizito vizito. Ndoa ni kitu kizito, magonjwa ya kansa, madiabete ni vitu vizito. Maana yake majaribu ya umaskini ni vitu vizito. Haleluya. Ni vitu ambavyo hauna control. Hauwezi kucontrol umaskini. Kuna mara ndio sio wakia, kuna watu wanasema eti kuna watu wanasema oh, wasiofanya nini kazi. Kuna watu wanakuwa maskini, wanapigana, wanapambana, lakini tu wanakuwa maskini. Lakini yule ambaye amefanikiwa anaanza kutoa mifano mbalimbali, sijui nini, nini, kuona kama vile hana akili. Na nalo linaweza kuwa bila jaribu maskini. Kwa yule ambaye amekuwa maskini anaweza kuwa jaribu naye. Hakuna mmoja ambaye anatamani kuwa maskini, hakuna. Kuna majaribu mengine yanakuja, lakini kuna pale Mungu anaweza kuacha unapitia ili akutoe. Haleluya, akutoe ili watu wajue, hakika Mungu anapenda kuacha watu kwenye mshangao. Na ndio maana mpaka leo tunashangaa kwa sababu ya Ayubu. Ndio maana leo tunashangaa kwa sababu yaliyomfikia, yaliyotokea kwa Farao wakati bahari ilipasuliwa. Haleluya. Watu walikuwa wameshakata tamaa, imefika dakika ya mwisho. Sasa wakati watu wamefika kwenye dakika ya mwisho, hapo ndio Mungu sana anapata, yeye anaanza. Pale watu wanasema, hii c'est fini. Watu wapi? Hili kanisa limeshasambaratika, hawa watu watafika mbali. Pale pale ambapo hatafika mbali ndipo sasa Mungu anaanza ili wafikishe zaidi. Pale ndio umeona imeshasambaratika kabisa, watu wanasema hapa hakuna kitu. Ndipo Mungu anaanza sasa. Pale ambapo watoto wako wamesha kabisa dhofika na dhambi na madroge na mapombe, watu wameshasema angalia vione, leo anajifanya mchungaji, angalia watoto wake. Pale pale ndipo Mungu sasa anasema no, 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 awasha wamesha kushaka vya kutosha, acha niwaonyeshe sasa, na wafumba mdomo. Mungu anapenda vitu vizito ndo atumie. Anapenda kupitia kwenye vitu vile. Lakini shida ni pale ambapo napenda kujipigania mwenyewe. Shadraka na Meshaki na Abednego hakujipigania. Joseph hakujipigania. Huo uwezo angeutoa wapi? Mbele ya mke wa Potifa, anamhitaji, anamtamani, angejipigania namna gani? Haingewezekana bila nguvu za Roho Mtakatifu, bila nguvu za Mungu. Mke wa mfalme anakuwa ni mke mrembo kwenye nchi nzima, lakini anapata vishawishi Joseph mbele yake, lakini anasema hamuna. Anakawa mwaminifu kwa bosi wake, akasema bosi mwenyewe hajanikabidhi wewe ili nikumiliki. Hamuna, amenikabidhi vingine vyote ila tu wewe. Na sasa akakataa kutenda dhambi, kumkosea bosi wake na kumkosea Mungu, bosi wa mabosi. Akalipa, akavumilia mpaka akaingia kaingia jela kwa sababu ya kusingiziwa. Na huko hakutenda dhambi, bali aliendelea kuonyesha ukuu wa Mungu mpaka wale wafungwa wenzake wakajua Mungu ile na ili wakatambua kama kuna Mungu. Haleluya. Kuna vitu vingine inabidi tuvipitie ili watu wajue kama Mungu yupo. Kuna vitu vingine tunapovipitia inabidi tumshukuru Mungu na kumwomba Mungu atupe nguvu tuzidi kustahimili. Mimi nasema atafanya pamoja na jaribu hilo, atafanya mlango wa kutokea ili ustamihili. Inabidi na sisi tustamihili. Tuombe Mungu atupe nguvu kabisa tuvumilie ili tusitende dhambi. Na usipotenda dhambi, kuna connection yako na Mungu. Wakati kuna connection, Mungu lazima mtandao ufanye kazi. Na mtandao ukifanya kazi ndipo pale utaona matokeo. Unaanza kuvuta picha hii, unaweza kupeleka hii, una Google vitu vinaingia. Haleluya. Napenda tubaki kwenye connection ya Mungu, tu Google vitu, tuandike vitu vije kwenye vije tuvione.
Haleluya, haleluya. Anasema niiteni nami nitaitika, niwaonyeshe mambo makuu na yale ambayo hamuyajui. Sasa kuna vitu vingine vinahitaji uaminifu, uaminifu. Ayubu hakukuwa mchungaji, Ayubu alikuwa mtu wa kawaida, lakini uaminifu wake, ile cheo chake ilikuwa ni mwaminifu, ndio cheo chake cha Ayubu. Hautamkuta eti alikuwa mwalimu mjenama, alikuwa nani, alikuwa mwaminifu. Naomba kila mtu apokee cheo cha mwaminifu. Hiyo mambo ya macheo sijui nani nini, hivyo ni cheo tu, ni si dharau, lakini hiyo na uhusiano, kuwa na cheo na kuwa na uhusiano na Mungu ni vitu tofauti, viwili tofauti. Kinachofaa ndio maana mimi mara nyingi ni mara chache utasikia nilikuwa nasema mimi niko mwalimu Ndanda. Hamna, hiyo haina haja. Kinachohitajika ni cheo cha uaminifu, na ndicho kinafungua milango. Ayubu hakutenda dhambi na wala kwa mdomo wake. Wanapokusema vibaya unajibia nini? Wakati unajitetea unaongeaje? Mungu atusaidie, Mungu anipe nguvu na wewe akupe nguvu ili tuweze kuwa kama Ayubu. Basi Mungu alibariki neno lake na akubariki wewe mtazamaji ambaye utasikia hili neno. Uzidi kuwa mvumilivu na uzidi kuwa na hekima, ubaki katika connection na Mungu wako, usiyumbayumbishwe na kitu chochote kile. Kama Ayubu aliwezeshwa, na wewe uombe Mungu akuwezeshe. Najua kunapitia mambo magumu, na yule anapitia mambo magumu na mwingine anapitia mambo magumu, lakini tuvumilie hadi mwisho. Biblia inatuambia tuvumilie hadi mwisho, lakini tusitende dhambi. Je, mahali ulipo uko unatenda dhambi? Na kama kunatenda dhambi, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, achana na dhambi hiyo, tubu na mlekee Yesu Kristo na mtumaini yeye. Daudi anasema, nainua macho yangu natazama mlima. Je, msaada wangu unatoka wapi? Haleluya! Msaada wetu hautoki kwenye milima, msaada wetu hautoki kwa wanadamu, msaada wetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Tumtumaini aliyemfufua Lazaro. Kuna vitu vyako vimekufa, baki kwenye imani ili utukufu wa Bwana udhihirike. Na Mungu hatafanya ili tu ufurahi, anafanya kwanza ili utukufu wake ujulikane, udhihirike. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu bariki neno hili, bariki watakaolisikia wote mahali walipo, wanaopitia changamoto katika familia zao, watoto, ndoa na kadhalika, kazini, umasikini, ukosefu wa hela na vitu vingine vyote. Tunaomba Baba neno hili liwakute mahali walipo. Yesu Kristo ubadilishe maisha yao ya kiroho. Yesu atengeneze wawe na connection. Babu walinde kuabudu sanamu, bali wastamihili, bali wasimame imara, japokuwa kuna majaribu. Kuna mfalme Nebukadneza anapenda akanawashurutisha kuwamwabudu. Baba, wasimame hadi kwenye kifo. Baba, asante kwa sababu unatupenda. Ni katika jina lako Yesu aliye hai, amen.
Ufunguo TV.